Esther Bulaya ni mbunge ambaye ameonyesha mfano mkubwa sana Tanzania na duniani. Wamemwandama mpaka bungeni, wamemfukuza mwaka mzima halipi chochote, lakini anaendelea na kazi, na kama anavyosema anawapa kazi kweli kweli. Namkaribisha Arusha, endelea mama, wewe ni kioo cha Watanzania. Endelea. Sasa mimi nina tatizo kidogo, muda wa hotuba yangu napaswa kufanya dakika 10, lakini hazitoshi na polisi watatufanyia fujo tukiendelea. Kwa hiyo nitafanya dakika 5 ili mruhusu mgombea aje afanye kazi yake. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana kwa mapokezi yenu, asanteni sana. Haya Lesta sio mapokezi ya diwani, haya ni ya rais haya. Maana yake mmenipokea vizuri sana, asanteni sana. Nimekuja kwa sababu mbili. Moja, kumnadi mgombea atafanya mwishoni. Lakini la pili ni kuambieni asanteni sana kwa kura za urais, asanteni sana. Hebu wangapi walinipa kura? Wangapi walinipa kura? Zilienda wapi? Zilienda wapi? Sasa tumejua waliiba. Wakaniambia mzee, tuambie tukatafute kura zetu nzuri. Vijana wakaniambia tuachie tukafanye kazi. Nikamwambia msifanye. Wangeingia vijana wa barabarani, damu ingemwagika. Ingesemekana Lowassa kaenda Ikulu kwa damu ya watu. Kwa damu ya watu sitaki. Lakini wakati utakuja mwafaka, Mwenyezi Mungu atanipa kupe. Na waamini iko siku nitakwenda Ikulu kwa furaha bila kumwaga damu. Na si mbali, mjiandae, si mbali. Sio mbali, jiandaeni. Kwa hiyo nimekuja kuambieni asanteni sana. Mjiandae. 2020 sio mbali. Nimeshatamka rasmi ilani yangu kwamba nitakuwepo. Na nguvu ya wananchi nilionayo hii, mna matumaini makubwa sana. Maana mnajua mlidhulumiwa kura zenu. Na dhuluma haifai. Kwa hiyo la kwanza nawashukuruni, asanteni sana. Wametudhulumu hata nafasi ya mikutano wanatunyima. Unaambiwa kutaka mkutano ngojea mkutano ya hadhara. Mimi nikiomba ya gavana kwa sababu ya Lowassa sasa na hadhara. Kila mahali anapata watu wengi sana. Sasa tufanyeje? Watu wananipenda, nifanyeje? Na mimi nawapenda sana watu wangu. Ambureni hoye! Ambureni hoye! Jambo la pili, namsemea mgombea wenu. Wameeleza habari zake hapa na waliofanya, Banaka kaeleza Kiswahili cha Tanga kidogo. Jana nilikuwa pale Leguruki. Nikawaambia mfano, wale wanaofuga mbuzi wanajua kuna ugonjwa unaitwa muguji. Muguji ikiingia kwenye mbuzi, mbuzi anapata kwa ngozi inakuwa chafu, inalainika, inaoza. Na ukiweka karibu na mbuzi wengine, mbuzi wengine wanaugua. Sasa mimi nawauliza, umemtoa mbuzi mwenye muguji kwenye muguji, utamrudisha mwingine akapata muguji? Mmenielewa? Mbuzi ana muguji. Unakwenda kumchukua mwenye muguji, kae naye. Si unamaliza mbuzi yako. Sasa mimi nawashangaa wana CCM wenzangu wa zamani. Wanakwenda kuchukua mbuzi mwenye muguji na kwenye muguji. Ila nataka niwaambie la kweli. Nimepita Moita. Hata wapande wateremke hawanigusi. Nitawashinda kwa kura nyingi sana. Kwa hakika nitawashinda. Nimepita Muriet. Muriet mambo bam bam. Wamenipokea wale, utashangaa. Tuna hakika ushindi mkubwa sana pale. Tumekwenda Leguruki. Leguruki mimi sikujua kuzuri kule kama Ulaya. Halafu ni mimi ni waziri mkuu wa kwanza kufika pale. Wakaniambia mzee, hebu nenda kakae nyumbani, subiri matokeo ya kura. Tumekwenda pale kwenye lodge Masai pale nini pale? Ngabobo. Ngabobo Waswahili kidogo kama Masai. Na ndio ndio kwa Masai nini? Nimekwenda chote kidogo niwaambie maneno ya Kimasai wale. Kwamba wasiharibu kura.
Mlionipokea, yani nawapenda sana, nawapenda sana. Nakuja kuwaomba na shukuru kwa kuniamini. Naomba imani hiyo mumpe Dominic Mollel awe diwani wenu. Dominic, njoo bwana Dominic. Mnamuona? Mnamuona? Mtampa kura? Ambie pale. Kanisa zuri tu. Mchagueni awe diwani wenu. Ni mtu mwaminifu. Yule ambaye naogopa maneno aliyotumia Bananga na wenzake. Salfet wamemuita. Waacheni, waache wafu wazike wafu wao. Sisi tuendelee na kazi yetu. Mwisho kabisa, katika ziara hii nimezungumza mambo mengi. Habari ya katiba mpya nimeeleza kwa mafungu machache kwamba kura nilizopata ni nyingi, lakini wakaniwekea kura milioni 6,400,000, wakamwekea Mheshimiwa Magufuli milioni 8,400,000. Walivyoona wao. Wataendelea na utaratibu huu tusipoweka katiba mpya. Wataamua wakupe kura namna gani. Na mimi nikapendekeza katiba mpya ni muhimu ili moja leo tuzungumze serikali ya mseto, ambapo kutakuwa na nafasi ya kusimamia kura zetu vizuri zaidi, ya kusimamia mapambano ya kisiasa. Ukiwa na serikali ya mseto mnakuwa na vyama vingine vingi. Watu wako hawana maji, hawana chaki za shule, hawana matatizo chungu mzima. Tunahangaika na uumbaji. Lakini Mungu yupo, tutaona mbele ya safari. Nimalizie. Mbunge wenu ni mtu mahiri na makini sana. Nimepata dume. Muungeni mkono. Muungeni mkono au waendelee kuongoza na marafiki zake waendelee kumuunga mkono.